Maji, kuna fununu kwamba ofisi za Singida zinaweza zikahamia jijini Dar es Salaam. Kuna ukweli ndani ya hilo?
Mpira wa kisasa bana. Kwanza ile swali hata sikulitegemea. Anyway, yes, tunafikiria kuendesha klabu yetu kisasa. Of course makao makuu bado yanabaki kwa Singida ya timu yetu, lakini lazima tuwe na ofisi ya kibiashara. Tunakutana na wadau wengi sana katika mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo tumeona kuna urahisi wa kufungua ofisi kimkakati katika eneo la Dar es Salaam. Awali tulikuwa tunafikiria tufungue Dodoma pale, lakini tumeona Dar es Salaam ni eneo la kimkakati zaidi hasa kibiashara. Tunatafuta fedha, tunatafuta wadhamini, tunatafuta wawekezaji zaidi kwenye timu yetu. Kwa ni lazima tuwe na ofisi ambayo ipo katika maeneo ambayo tunaweza tukawapata watu wao kirahisi. Unajua, ukiwa na ofisi ya kibiashara Dar es Salaam, kumbuka hii ni ofisi ya kibiashara, sio ya mambo ya timu tu moja kwa moja kwamba wachezaji na nini, hapana. Ni corporate office ambayo kazi yake kubwa ni kuendesha katika mfumo wa management na utawala. So yes, tutawafahamisha rasmi hivi karibuni ofisi itakuwa wapi na itakuwa inashughulika na nini hasa, lakini tayari nimeshawapa dokezo kwamba itakuwa ni ofisi zaidi katika business aspect. Tunaangalia zaidi kibiashara, yes.
Singida ni moja ya timu ambayo ina mashabiki wengi na watu wengi sana waliona makubwa yaliyofanyika katika msimu uliopita. Msimu huu mpaka sasa hivi haiko katika zile timu nne bora, na maanisha top 4. Tutegemee kuwaona wakirudi katika nafasi yake au bado mnajitafuta?
Sisi mechi moja tu tukishinda tunakaa top 4, tunamshusha KMC na chukuchuku wake. Kwa hiyo mechi moja tu, sisi tunachohitaji hapa ni mechi moja tu ili tuwe kwenye top 4, na hiyo bila shaka tunaenda kuingia kwenye top 4 muda si mrefu, na tukishakaa hapo hatushuki. Hilo bwana, kama chukuchuku atanisikia alisikie vizuri. Tukiingia top 4 hatushuki mpaka mwisho. Kwa hiyo tofauti yetu sisi na KMC ukitazama, nadhani tumepishana alama kama sio alama moja, ni alama moja tu, si ndio? Yes. So ni alama ya mashaka hata kwao pia, wenyewe wamekaa kimashaka mashaka. So tunajua ligi inaenda kuwa ngumu hasa katika kipindi hiki cha pili, ila hatuna shaka na uwezo wa kikosi chetu. Inshallah tunaingia top 4 very soon.
Mipango ya timu ni siri ya timu na management nzima, lakini unaweza kutudokezea kwamba tunajua mna wasiwasi labda pengine kutokana na wachezaji walioondoka, lakini je, bado mnaiona nafasi yenu kushiriki michuano ya kimataifa mwakani?
Tukiingia top 4 maana yake tunajitengenezea nafasi ya kushiriki tena kimataifa, na hiyo ndo dhamira yetu. Dhamira yetu sisi ni kurudi tena kimataifa. Tumesha kuonja, tunajua utamu wake ulivyo. Yapo ambao tulijifunza kipindi kupanda ndege raha, ndugu yangu. Kwenda huko kuna raha yake. Timu inapata heshima yake pia. Mnakuwa mnapata na exposure. Chukuchuku haya mambo hayawezi kuyajua. Kwa hiyo tuna dhamira kweli ya kushiriki tena, kwa sababu msimu uliopita tulijifunza. Ulikuwa ni msimu wa kujifunza, ni mara ya kwanza tunashiriki, kwa hiyo kuna vitu vingi tulijifunza. Kwa msimu huu tunataka twende tena, kwa sababu yapo ambayo tumeshajifunza, maana yake tutasonga mbele kuliko ilivyokuwa tulipoishia msimu uliopita. Kwa hiyo yes, dhamira yetu ni kucheza tena kimataifa na tutacheza. Na bahati nzuri tunaenda na kikosi chetu hiki ambacho pia ni kizuri mpaka mwisho wa msimu, na mwisho wa msimu tutasajili. Yaani dirisha kubwa hiyo hata sio hata ya kumuunya maneno, tutasajili kulingana na mahitaji ya kiufundi, na tutakuwa na wachezaji ambao watatoa picha tunataka tukashiriki vipi kimataifa. So yes, tunaitazama fursa hiyo ya kucheza tena michuano ya kimataifa kwa umakini sana na kwa userious mkubwa, na tunaamini tunaweza kucheza, kwa sababu ukiondoa Singida, Azam, Yanga na Simba, sidhani kama kuna timu ina nauli ya kwenda kimataifa tena. Timu nyingi zinajivunja, yani unakuta wanajivunja. Lakini Singida tuna uthubutu huo wa kuhakikisha kwamba tunaweza tukaenda kucheza kimataifa na tusiumbe hata kidogo. Kwa hiyo yes, tunaitamani nafasi hiyo tena na tutaipata inshallah.
Tukimalizia, nadhani swala zima la madeni ndio lisababisha mpaka tukaona wachezaji baadhi wa Singida wakiondoka. Kulikuwa kuna mchezaji mmoja ambaye ni Kelvin Kijili, ni mchezaji mzuri sana. Je, hakuna labda timu iliyoleta dodoso la kumtaka labda? Na kwa nini kama dodoso hilo lilikuwepo, kwa nini hamkumtoa?
Hatuwezi kuuza wachezaji wote ndugu zangu. Hatuwezi kuuza wachezaji wote. Ofa nyingi zinakuja. Katika timu yetu karibia wachezaji wote zimeshakuja ofa zao. Wote, wote. Na ndo raha ya kuwa na wachezaji wazuri kwenye timu, ndo raha ya kufanya usajili mzuri kama tuliofanya Singida. Kila mchezaji anatakiwa sana sokoni. Ofa ya Kijili ilikuja, ofa ya Bruno ilikuja, ofa ya Kagoma ilikuja. Lakini ndio maana nilikuwa nawaambia watu, sisi kuwauza baadhi ya nyota wetu hatujawauza kiholela, tumewauza kimkakati. Tulihakikisha tutakapomuuza huyu kuna mwingine mbadala wake upo. Kwa hiyo timu inakuwa haipati shida kiufundi. Kwa mfano, tumemuuza Maruf Shakei, tungemuuza na Bruno Gomez, manake tungekuwa tumejipiga risasi wenyewe, kwa sababu ni attacking midfielders, Na ndio watu ambao wanabadilishana namba vizuri. Au tungemuuza kama hivi tumuuza Morris Chuku, tumuuze na Kagoma. Maana tulikuwa tunaenda kuua eneo la kati. So tuliuza baadhi ya nyota, lakini tulibakiza wengine tukijua kabisa huyu anabaki hapa. Ndio kilichotokea hata kwa Kijili. Kijili tusingeweza kumuuza wakati tayari tuna wachezaji wengine kwenye nafasi yake tumeshawatoa, kina Gadi leo wameondoka na kadhalika. So yeah, Kijili bado yupo sana na hatuna mpango wa kumuuza hivi karibuni.
Unawaambiaje wale ambao ni mashabiki na wengine labda management za timu ambao wanaamini Singida baada ya kuuza wachezaji wao sasa imeshuka, labda kila mtu anaweza akajipigia na kupita?
Imeshuka, hatujacheza hata mechi moja. Wasubiri tucheze mechi. Wasubiri waone Singida kama imeshuka kweli au haijashuka. Alafu inayoshuka ni pressure tu. Singida haiwezi kushuka. Singida sio pressure. Inayoshuka ni pressure. Kwa hiyo watu wasiwe na shaka, ni watoe hofu mashabiki. Mpira unachezwa uwanjani na mpira ni mchezo wa wazi, watauona mpira ukichezwa hadharani. Na niwakumbushe tena kwa mara nyingine, hawa wachezaji ambao tumewauza ni wachezaji wazuri sana sana sana, lakini wote hatukuwa nao msimu uliopita. Wote kumuondoa Meddie Kagere ambao tumempeleka Namungo. Wote hawa wakina Elvis, wakina Marufu, wakina Morris, wote hawakuwepo msimu uliopita. Na timu ilikuwaje msimu uliopita? Ilikuwa nzuri, eh? Kwa hiyo imebaki ile ile timu nzuri na itaperform.